Ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa mwanafamilia na mpenda soka, karibu tuzungumze ya kimichezo. Mwanamichezo mwenzangu, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa katika anga hili la michezo, na leo tunazungumzia nini kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club ambayo kuna taarifa ambazo zinazidi kutambaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha kuwa Simba wako tayari sasa kuachana na kocha wao Fadlu Rahman Davids kuelekea katika kukinoa kikosi hicho, kuendelea kukinoa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna taarifa nyingi sana ambazo zinazidi kuzungumziwa juu ya taarifa hiyo. Kama tunavyojua kwamba Simba walikuwa wameshampa mechi tatu kocha huyo ili aonyeshe ubora wake kuhusiana na kila ambacho kilitokea siku ya tarehe 16, lakini kwa taarifa ambazo tunazo sasa kwamba kocha huyo ameamua kubwaga manyanga, ameamua kabisa kuachana na timu hiyo ili kutafuta timu nyingine ambayo ataweza kuendelea na kuifundisha. Ukweli kabisa kwamba kocha Fadlu Davids ameamua kuondoka katika klabu ya Simba. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Rahman Davids ameamua kuachana na klabu ya Simba Sports. Fadlu amelalamikia mazingira magumu ya kazi kama ana hofu ya kuhofia usalama, kitu ambacho ameshindwa kuweka wazi moja kwa moja, na viongozi wa Simba wamejitahidi kumbembeleza abadilishe msimamo wake, lakini amekataa katakata. Rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji amembembeleza na ametumia mbinu zake zote za kumtongoza Fadlu Davids, ikiwemo kumwongezea mshahara. Mo amemtaka Fadlu aseme anataka kuongezewa kiasi gani cha mshahara open check, lakini Fadlu amesema ameshafanya maamuzi ya kuondoka na hawezi kurudi nyuma. Viongozi wa Simba wameamua kumwachia Fadlu ndiye aamue kama ataweza kuvunja mkataba basi avunje na aje atangaze au tangazie umma kwamba ameamua kuondoka klabuni hapo. Na mwanzo Fadlu alitaka wafikie makubaliano ya pande zote mbili. Simba wamekataa hilo na wamejiondoa kuonekana kwamba wao ndio wamemfukuza, ili hali ukweli ni kwamba yeye ametaka kuondoka. Inasemekana klabu ya nyumbani kwao Afrika Kusini Kaizer Chiefs na ndio imempagawisha baada ya kumpa bonge la ofa ambayo ni kubwa na mshahara wa dola za Kimarekani 80,000. Pia Raja Casablanca imo kwenye mbio za kumrejesha kocha huyu ambaye alikuwa klabuni hapo kabla hajaja Simba. Kocha Fadlu Davids kwa sasa yuko katika mji wa Francistown, lakini amefanya maamuzi hayo kuondoka ili hali akiwa kule. Mwanzo alikataa hata kwenda huko kwenda kupambana na Gaborone katika mchezo wao ambao unafanyika siku ya kesho, lakini viongozi wakafanya kazi ya ziada kumbembeleza ili aweze kwenda kucheza mechi hiyo ili aweze kumalizia. Kwa mujibu wa chanzo chetu cha kuaminika kabisa, muda wowote baada ya mchezo wao wa kwanza wa ugenini dhidi ya Simba dhidi ya Gaborone ya Botswana, kocha Fadlu Davids atatangaza kuachana na klabu hiyo licha ya kwamba tajiri Mo Dewji anaendelea kumpambania na kumshauri asalie klabuni hapo. Fadlu haridhishwi na maneno yanayoendelea ndani ya uongozi wa klabu ya Simba yanayomfanya kuwa nje, yanayomtaja kuwa yeye ndiyo chanzo cha Simba kufanya vibaya kwenye michezo dhidi ya Young Africans Septemba 16, ili hali yeye mwenyewe anaamini chanzo cha Simba kufanya vibaya kwenye mchezo huo wa Ngao ya Jamii ni kuendelea kwa kutomtimizia mahitaji yake muhimu. Inasemekana kuwa Fadlu hana wachezaji anaowahitaji ila hakupata wote X Factor players, na badala yake aliletewa wachache ambao aliwataka na wengine hakuwataka, wachezaji wenye madaraja ya chini, kwa maana ya wachezaji wa kawaida. Kocha Fadlu hakuhitaji hata kusafiri na kuelekea huko Botswana na klabu ya au Simba Sports Club, lakini mwekezaji na mdhamini wao Mo Dewji akamsihi na kumshauri na kumwomba aungane na kikosi cha Simba Sports Club kwenda huko Botswana. Suleiman Matola anatajwa kukaimu nafasi ya Fadlu kwa muda wa kipindi cha atakapobwaga manyanga klabuni hapo, huku Simba wakiingia sokoni kutafuta kocha mwingine mbadala wa kuja kuchukua nafasi hiyo.
Lakini katika hayo yote yakiwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii, shabiki nguri wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa na yake mengi ya kuzungumza kupitia ukurasa wake official wa Instagram. Aliweza kusema, oneni, oneni, oneni wenyewe tulivyodhoofishwa, oneni wapigaji wapo kazini, haya ni kudhoofisha, kumfedhehesha kocha. Tunacheza kesho mechi muhimu na timu iko katika nchi za watu huko, lakini watu wameshaanza ajenda zao za kinafiki ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii za kumchonganisha kocha na viongozi wa klabu. Wana Simba, hizi timu za watu, naombeni turudi kuisapoti timu huko ilipo ishinde mchezo wa kesho. Naombeni sana, achaneni na mvumo huu na upepo huu unaoendelea katika mitandao ya kijamii. Haya yote ni sababu ya usajili pale Simba. Tusiwe wajinga kila siku, wapuuzi tuwaombe watupishe kwenye timu yetu. Watataka tupoteze raundi hii ya mwanzo ili tuishie katika raundi ya mwanzo watucheke. Hivi vita ni vya wana Simba. Sikilizeni ninachowaambia, watu wapo kazini na wanafanya hivi kutunga story ili watunishe mifuko yao na kumdharau kocha wetu Fadlu Davids. Haya aliweza kuyazungumza shabiki mmoja wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kutokea kwa huu pepo ambao unazungumzia juu ya kocha Fadlu Davids kuondoka katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa taarifa ambazo zimetufikia katika meza yetu ya matangazo hapa, na taarifa rasmi kabisa kwamba viongozi wa Simba Sports Club wenyewe ndo walianza choko choko kwa kumchokonoa kocha wao, kwa sababu inatajwa kwamba walikuwa wameshakwisha kumpa mechi tatu za mtazamo ama za kumtofasili na kumtoa hukumu juu ya kila ambacho anakifanya katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi mara baada ya kupoteza katika mchezo wa tarehe 16. Hivi kwa taarifa ambazo tulikuwa nazo kabisa za uhakika na za kuaminika ambazo tulizipata kutoka kwa watu wa karibu na viongozi wa klabu hiyo ya Simba ni kwamba kocha huyo alikuwa amepewa mechi tatu za kujitazamia, ikiwepo mechi hii ambayo yupo huko katika mji wa Francistown huko nchini Botswana ambapo atakwenda kucheza na Gaborone FC katika siku ya kesho. Lakini mchezo wa marejeano ambao utafanyika jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na mchezo wa tatu ambao utafanyika ni mchezo wa kwanza kwa upande wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Michezo mitatu ambazo alikuwa amepewa head kocha huyo wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ili kuhakikisha kwamba anafanya vizuri. Endapo kama atapoteza hata mchezo mmoja kati ya hizo tatu, basi unaambiwa kwamba anaweza akafungashiwa virago. Kocha mimi siwezi kumlaumu kwa sababu ameona ili asiondoke kwa fedheha na kwa kudharauliwa na kwa kupunguza CV yake, ameamua bora avunje mkataba ili afate maslahi mengine, kwa sababu ziko klabu ambazo zinamhitaji ikiwemo na Kaizer Chiefs ya South Africa, lakini pia Raja Athletic Casablanca ambao pia alikuwepo kabla ya kujiunga na Simba, nao pia wanamhitaji kocha huyo. Ndicho maana kaamua kufanya haya yote ili aweze kuondoka kwa heshima katika klabuni hapo na kutunza CV yake kama kocha ambaye amefanya kazi katika sehemu tofauti tofauti kuliko kusubiri aje aondoke kwa fedheha. Hicho ndicho alichokiamua Fadlu Davids, head kocha wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kesho wanakwenda kutupa karata yao na kuhakikisha kwamba wana pata matokeo katika mechi hiyo. Je, swali la kujiuliza ni kwamba Suleiman Matola ataweza kuishikilia timu ikitajwa kwamba kuna michezo ambayo inaendelea kwa sasa kama mchezo wa marejeano ambao utafanyika wiki ijayo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Endapo Fadlu Davids atabwaga manyanga, ataachana na klabu hiyo, Suleiman Matola ataweza kukaimu klabu hiyo yenye mashabiki wengi Tanzania na yenye kuhitaji matokeo kwa sasa? Basi majibu yote tuyakute hapo katika comment. Hakikisha unatiririka katika comment section hapo, alafu sisi tutakuja kupita nazo comment zote ambazo mwanafamilia utakwenda kuzidrop hapo.